Mimi nimepewa nimkaribishe mgeni rasmi, lakini machache kabla ya kumkaribisha. Kwanza ni kuzishukuru taasisi ambazo zilizoshiriki na sisi, zimeshatajwa, kwa hivyo sitozitaja tena. Tunazishukuru na tunaomba tushirikiane na nyinyi mkiwa na yenu mambo mutualike, sawa sawa. Ile aya inasema walmuminuna walmuminati ba'dhuhum awliya ba'dhin, waumini wa kiume na waumini wa kike wao kwa wao ni ndugu, wanaamrishana mema na wanakatazana maovu. Kwa shughuli ya leo, kwa mara ya kwanza shughuli hii ya Jumada UMATA inaongozwa na Sheikh Mbwana. Sheikh Mbwana, naomba usimame. Naomba usimame. Na UMATA inaongozwa na Sheikh Abu Iman, naomba usimame. Kwa mara ya kwanza, mbona umekaa? Wote wameshiriki kwa shughuli ya Jumada. Takbir. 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 Basi naomba mkae. Iko siku wote watakuwa UMATA hii. Semeni amin. Amin. Kwa sababu aya inasema shikamaneni katika dini ya Mwenyezi Mungu, si ndio? Kwa hivyo iko siku inshallah. Leo kwa mara ya kwanza UMATA zote mbili zimeshiriki kwa kupitia mgongo wa nani? Jumada. Takbir.
Takbir, takbir, takbir!
Takbir. Allah. Jengine sisi Jumada kama walivyozungumza katibu wangu kwamba lengo kubwa sisi ni kujikwamua kimaisha. Kujikwamua kimaisha. Kwa hivyo moja ya nukta ambayo tumesimamia ni kuanzisha SACCOS. Tumeshafanya kikao cha kwanza na itafuatia kikao cha pili. Kwa hivyo niwaombe wote mlioshiriki hapa tuisapoti hiyo SACCOS. Na kwa bahati Sheikh Salum Awad amesema atatupa nguvu, na nitamke au nimuombe Sheikh Salum Awad awe ni mshauri wetu mkuu wa Jumada. Sheikh, naomba useme umekubali au umekataa? Takbir.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allah.
Takbir. Takbir. Kwa Sheikh Salum Awad atakuwa ndo mshauri wetu. Tukienda vibaya lawama zinaenda kwa nani? Kwa yeye. Hatutakusikiliza inshallah. Lakini pia napenda ni watambue watu muhimu sana akiwemo Sheikh Hamis Lianike, naomba usimame, na Sheikh Maulid Abdallah.
Hii ambayo nyeusi nimefunika kwa sababu tayari siku zilishapita hiyo miezi. Kwa hiyo sasa hivi wewe kama unataka ukafanyia kazi ya sasa hivi una mwezi Mei, June, Julai, Agosti mpaka Disemba. Kwa mfano jambo la kwanza lile unaweza kusema hii ni tathmini tutaifanya mwezi Mei. Kwa hiyo utaweka pale mwezi Mei utaweka zile rangi. Swala la bodi tutafanya June utaweka. Hili nini? Hili ikifika mwezi Julai itafika kikao mwezi Julai ambacho ni robo ya tatu ya mwaka ambao utajadili ripoti za mwezi Aprili, Mei na indicators. Unakuwa una track. Kisichopimwa hakikui, wazungu wanasema what is not measured does not grow. Kisichopimwa inshallah. Lakini hiyo ni sayansi ya
Nami nimewasalimia, lakini pia ulioandaa semina hii, Mungu awajalie kila la heri na waendelee kuandaa semina nyingi.
ndio maana ya hiyo.
Ndio imamu hapa Masjidi Kisumu akishirikiana na maimamu wengine. Asante, jazakumullahu khair.
Shukran.
Shukran, jazakumullahu khairan. Naam, tumekusanyika.
Inabidi ile mipango yako uigawanye kwa miezi mitatu mitatu, kwa sababu ripoti za taasisi ambazo zinaenda kwenye bodi ni za miezi mingapi ngapi? Mitatu mitatu. Sasa wewe unaweza kaandika kwa mimi nimetumia mwenyewe kwa sababu inarahisisha mimi kama urais wangu, lakini sio lazima uandike katika jedwali. Almuhimu ni kwamba ujue kuanzia mwezi Januari mpaka Disemba mpango mkakati Mpaka mwezi gani utakuwa umekamilika? Nyinyi wenyewe mnajipangia. Sisi bana mpango mkakati kwa sababu itahitaji hivi, itahitaji hii, tujiwekee mpaka kifika mwisho wa Aprili tuwe nayo. Kwa hiyo utaandika pale mpango mkakati, deadline yake tarehe 30 Aprili. Kubadilisha bodi, kuwa na mifumo, kuwa na sera za fedha. Hili bana litatusumbua, hili bana nafikiri tungeweka Julai. Kwa hiyo unapanga, unapanga mpaka mwisho. Sasa unapoenda kwenye utekelezaji, wewe uko sasa hivi mwezi Aprili, wewe hutakiwi kuumiza kichwa na mambo ya Novemba. Unatakiwa uumize kichwa na mambo ya ile robo mwaka ambao upo. Umenifahamu? Kwa sababu ukienda kwa papara utaanza kufanya mambo ambayo, kwa sababu unapopanga wewe mipango, ni rahisi kulisema, unaposema hili nitalifanya Januari, nitalifanya Februari, nitalifanya Machi, nitalifanya Mei, nitafanya Disemba, haya mambo hayapangwi tu kwa kuamua. Yanapangwa kutokana na uzito, urahisi na uharaka. Kwamba hili hatuwezi kulipeleka Novemba kwa sababu lina deadline, hili tukilichelewesha kuna jambo fulani tutalikosa, hili lifanyike mwezi Machi. Hili halina haraka sana, tunaweza tukalifanya hata mwezi Novemba, unalisogeza mwezi Novemba. Sasa wewe unavyoenda, mfano sasa hivi taasisi sasa hivi inamalizia kazi zake zimemaliza kazi zake za robo ya kwanza ya mwaka. Hii Aprili. Sasa hivi mtendaji anatakiwa apeleke ripoti ya Januari, Februari, Machi kabla tarehe 30 Aprili. Wakati anapeleka ripoti ya Januari, Februari, Machi, anatakiwa pia aseme ile mipango ya Aprili, Mei, Juni.
Waislamu na Waislamu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh, jina lako. Jina.
Jina.
Elimu. Bila shaka tunatamani angalau nafsi zetu ziendelee kupata mambo mazuri. Sote ni wasomi walillahi alhamd, lakini kwa ridhaa yenu amechaguliwa Sheikh. Karibu MC Mwanza ili uweze kulifanya zoezi hili kwa muda mfupi. Karibu.
Abu
Ni vizuri pia naye kabla ya hajaingia Abu Ayman, jeshi la mtu mmoja, inshallah khair, tunakuomba umwakilishi ulete salamu za taasisi hii ya Shirka.
Sheikh. Dakika moja pia nipatie Sheikh, kumsahau. Dakika moja. Alhibir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abubakar Juma. Mimi natokea shirika la Salim International ambayo ni taasisi ya mwasilishaji Sheikh Salim Omar. Sisi kama shirika tunawakaribisha sana katika njia za uwekezaji wa halal kwa mtu mmoja mmoja au kama taasisi. Tuna product mbalimbali ambazo mtu anaweza akaja shirika tukamwelekeza tukamfahamisha katika nyanja nzima za kufanya masuala mazima ya uwekezaji wa halali kwa ajili ya kupata faida ambazo zitaweza kuwezesha katika masuala mbalimbali ya kimaendeleo ya taasisi, kwa mtu binafsi na kwa jamii nzima kwa ujumla. Kama alivyotangulia kusema, pia tunafanya shughuli ya wakfu ambayo tunaisimamia ya Hayatul Ulama, ambapo inasaidia katika kufanya miradi mbalimbali ya taasisi hii. Asanteni, karibuni sana.
Alhamdulillah wassalatu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Mgeni rasmi Sheikh Saidi Talib, mshauri wa Mufti, mratibu ofisi ya Mufti Tanzania, katibu wa sekretarieti ya Baraza la Ulama, lakini pia nitamke kwamba yeye ndio mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa JUMADA. Itifaki imezingatiwa, lakini kimtaja na Sheikh Salum au itifaki imezingatiwa. Kabla yote kwanza nimtambue mtu mmoja nini muhimu sana tumemsahau kumtambulisha, naomba asimame. Suleiman Hassan.
Suleiman Hassan Mzome. Huyu ni mtu muhimu sana. Na hii semina ni ya kwake, amesahaulika. Kwa hivyo ni kwa niaba yenu naomba nikaribishe mgeni rasmi ambaye ni mwenyekiti wa bodi na vyeo vingine nimevitaja. Faltafadhal mashkura.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani kumtakia kiongozi wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu mliohudhuria, kama ilivyokuwa itifaki imezingatiwa, nimshukuru mwenyekiti wa umoja huu au taasisi ambaye ndugu yangu Sheikh Suleiman Abdallah. Huyu tuko naye miaka mingi hapa Dar es Salaam, tumekuwa tukienda tunarudi, tunakata kona, tunasonga mbele. Kazi yetu ni dini tu, na ndio maana leo tuko hapa. Lakini pia nishukuru uongozi, katibu mkuu ambaye ni Bwana Musa Kasim na viongozi wote, kwa sababu mmeshatambulishwa, nikubaliane kwamba natambua uwepo wenu ili niweze kufikisha ujumbe wangu na watu tuweze kuendelea na shughuli zetu. Kwa kipekee nimshukuru sana ndugu yangu Sheikh Salum Awadhi. Huyu ni mjumbe mwenzangu katika SIFCA. Tumekuwa naye miaka mingi. SIFCA ni chombo ambacho kina wataalamu wote wa uchumi na uhasibu katika nchi hii, yaani wote professionals wanaohusika na mahesabu, mambo ya uchumi, utawakuta katika chombo hicho. Kina Sheikh Salum Awadhi walinikaribisha, na hata sijui mimi na uchumi gani au na uwezo gani, lakini nikajikuta niko humo na wananituma majukumu, na kuna jukumu moja ambalo tutalifanya hivi karibuni, nadhani lile lililoibuka lile. Lakini yeye ni mkurugenzi wa shirika ambaye ni mtaalamu katika masuala haya ya kifedha. Nianze na neno la mwisho ambalo Sheikh Suleiman amelizungumza kwamba sikualikwa. Ukiangalia mada ilivyo, mada yenyewe aliyokuja nayo Sheikh Salum, utaona ndio imekuja kutibu ugonjwa huu. Yaani vitu hivi vinakwenda vyenyewe. Mada yenyewe inasema mfumo na utaratibu wa kuongoza na kusimamia nini? Taasisi. Mimi na imani baada ya kutoka hapa sitokosa kualikwa tena, kwa sababu mifumo tumeambiwa bwana na utaratibu wa kuongoza taasisi. Sio unatoka nyumbani kwako unaingia kwenye chombo cha habari unaalika watu tu. Hapana, lazima ukae na kamati yako, ukae na maamiri, ukae na viongozi, mriratibu na mjue ni mtu gani wa kumwalika na mtu gani muairishe kumwalika katika semina hii. Sio kila mtu anaweza kualikwa. Alikuwa na akili nyingi, katunukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akapata utume na akaondoshwa katika masuala ya kukaa kitako na kupiga goti akasome kwa mtu. Ameondolewa ile. Lakini alichokifanya Mwenyezi Mungu akasema huwezi kuongoza hivi hivi mpaka nifanye nini? Nikufundishe. Ndo akamfundisha, akampelekea mwalimu. Wote tunafahamu katika swala la kidini hapa na Qur'ani na Sunna hapa sitoweza kuongea chochote kwa sababu najua waliokusanyana hapa wengine wana vitabu kichwani, ukiambiwa uviandike hawezi kuviandika hata baada ya mwaka, maana vyote viko kichwani. Kwa hiyo nadhani mnaelewa ninachokisema. Hakuna mtu anaweza kupata ilmu bila kufanya nini? Bila kufundishwa. Kwa hiyo na hizi masuala ya kitaasisi, alafu tumeletewa haya mataasisi. Kuna watu huko serikalini wameunda utaratibu namna unavyoweza kuongoza taasisi. Jana nilikuwa nazungumza na watu walikuja na mgogoro wa suala la msikiti. Katika kuwaelewesha, msikiti sasa hivi unatakiwa usajiliwe Mara mbili. Kivipi? Msikiti kama ardhi na jengo unatakiwa usajiliwe katika RITA, kabidhi wasii. Ukishamaliza wale trustees wakishasajiliwa katika sheria ya Trusteeship Act, wakishamaliza lazima msajiliwe mambo ya ndani kwa msajili wa vyama vya hiari. Kwa msikiti hauwezi kuwa na kiongozi ambaye ni trustees alafu anakuwa kiongozi huyo huyo. Hakuna kitu cha namna hiyo, sasa hivi hakuna. Kwa ukiwa na msikiti ambao una trustees, yani una wadhamini wa msikiti na hawa ndio wanaoongoza, basi ujue kuna kasoro. Na misikiti ya namna hiyo ngumi ni asubuhi na jioni. Yani kama unakwenda usiende na kanzu ambayo imebana sana, kwa sababu wakati wowote watakuvuta tu. Kwa sababu gani? Kitu ambacho hakina utaratibu lazima vitu vingine vikosewe tu. Kwa hiyo sisemi mkitoka hapa mseme we trustees sasa wewe sio kiongozi. Kuna utaratibu wa kufanya. Natakiwa muandae katiba iliyoko kule mambo ya ndani ndiyo itakayoleta viongozi na ndani yake atakuwepo imamu na viongozi watasajiliwa. Lakini RITA huku tunasajili ardhi na nini na majengo, yani mali zisizohamishika. Mali zote zinasimamiwa na hao, na wenyewe wana majukumu yao kabisa, wala sio kuongoza waumini. Wao wanasimamia mali tu. Wakitaka kuziuza wataziuza kwa sababu mmewapa madaraka. Wakitaka kununua watanunua kwa sababu mmewapa madaraka. Wakitaka kukodisha watatufahamisha katika kukodisha Kiislamu kupo. Kuna kitu kinaitwa ijara humo, watafanya. Lakini hawahusiki kusimama na kutuongoza eti kuna kamati ya utendaji. Sasa kwa nini nimesema haya? Kwamba hizi ni taratibu tumeletewa, tumefuatilia sana, si tuko kwenye system ya uongozi. Sasa utaongozaje na huku hujui? Hiyo ndo kazi yake. Nitambue uwepo wa viongozi wa msikiti huu Kisumu, naomba nimsalimie shekhe pale, lakini naona mashehe wa kata, makatibu wa kata wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, wajumbe na walimu na wengine misikiti naiona ambayo ni ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Niseme kwamba nashukuru kwa kupata nafasi hii Sheikh Salum, na Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Mimi ujumbe wangu ni mmoja baada ya hiyo yote iliyopita. Nataka niwafahamishe, natokea ofisi ya Mufti na mimi ni msaidizi wake kama mratibu ofisi ya Mufti Tanzania. Ofisi zote za Mufti mimi ni mratibu, lakini ni katibu wa sekretariat ya Baraza la Ulama Taifa. Miongoni mwa vitu ambavyo alivishuhudia kabla hajashika hiyo nafasi ilikuwa ni faraka au kutoelewana kati ya vyombo vya Kiislamu na Waislamu wenyewe. Yaani tulikuwa na taasisi ambazo zinaanzishwa kwa ajili ya kugombana wenyewe kwa wenyewe. Yaani ni challenge institutions. Yaani kulikuwa hakuna kuanzisha taasisi kwa ajili ya maendeleo. Ilikuwa ni kuanzisha kwa ajili ya kupingana. Nazungumza hivyo kwa uzoefu kwa sababu mimi niko ndani ya uongozi kwa miaka mingi. Manake mimi nimeongoza toka enzi Mufti Hemed bin Juma bin Hemed, na nikaja nikaongoza enzi za Sheikh Isa Shaabani Simba, na sasa niko kwa Daktari Abubakari Zuberi. Taasisi zote zilikuwa zinapita mezani kwetu tunaziona, na hata misikiti iliyojengwa mingine ilikuwa ni mpasuko wa msikiti mwingine, wanakwenda kujenga msikiti mwingine. Ilikuwa lengo hilo lilitupeleka pabaya sana. Tulibadilishana majina. Yaani ilikuwa afadhali ukutane na kafiri kuliko ukutane na Muislamu huyo ambaye mligongana naye. Tulifika hatua hiyo. Lakini alipokuja Mufti akapangua hizo hoja. Kitu alichokifanya cha kwanza ilikuwa ni kuhakikisha anafika pahala ambapo palikuwa hapafikiki. Yaani tuambizane ukweli hapa, tuko hapa tusifichane. Unajua mtu anayeficha kidonda hawezi kupona, Sheikh. Na ukificha kwamba hujui huwezi kuelimika. Kuna mahali sisi BAKWATA ulikuwa ukifika unajaribu kujitahidi hata usifanane na Muislamu. Kwa sababu akishakujua Muislamu gani wewe anakuchunguza, afu anakuta mtu wa BAKWATA. Yaani hapo hata chakula uli, kukaribishwa ukaribishwi.
Yaani unaishi kwa tabu kabisa. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunavaa kadeti zetu na sisi tunaenda kama waumini wa kawaida. Kwa sababu mpaka uje unipekue na mimi hapo zitapigwa sasa. Lakini nje ya hapo hupati huduma yoyote. Kwa sababu chuki iliyokuwa imewekwa ilionekana hawa watu wa BAKWATA sio Waislamu kabisa, ili kukutana na watu ambao sio Waislamu. Lakini mufti akawa amekwenda pahala, wengine ni mashahidi humu. Tawapa mfano kama wa mkoa wa Tanga. Hakuna hadhara ya mkoa wa Tanga kwenye maonyesho ambayo mufti hahudhurii. Tuko pamoja Sheikh Wakati? Zote amezihudhuria na matokeo yake wameunda umoja wa pamoja na sasa wanashirikiana kwa pamoja. Awe anaumwa au yuko safarini, atavunja safari hata akiwa na ya nje, atakwenda pale. Nini maana yake? Ukihudhuria hadhara mbili, alafu hadhara tatu ukuhudhuria, hayo maneno yatakayotoka na mpasuko utakaotoka utakuwa ni mkubwa sana. Lakini alichokifanya mpaka sasa hivi, mnaziona hizi taasisi zilizohudhuria hapa. Kwa idadi niliyopewa na katibu mkuu hapa, ziko taasisi zaidi ya 14. Tulikuwa hatuwezi kukaa meza moja kama hivi. Ama sivyo shehe? Tulikuwa hatuwezi. Na ndiyo sababu mimi ya kutoalikwa nikajialika. Kwa sababu hili ni lengo la mufti. Mufti mwenyewe akisikia tatu kwenye mtandao anaambia kuna hadhara, kuna maonyesho, atatuma mtu. Sio mpe nauli wala chakula wala kitu gani, la hasha. Na hata kuchaguliwa kwetu sisi nyinyi wa muhusiki, sisi tunateuana wenyewe kwa wenyewe tu. No. Lakini kwa nini anahudhuria? Kuwepo na itiswamu. Pale mkishikamana pale katika mistari ya kidini mko naye. Kwa hiyo mumshike sana, nafurahi kwamba amekuwa mshauri katika hili. Kwa hiyo niwafafanulie kwamba tatizo hili halitatokea tena. Na nina imani mlioko hapa wote hamtafanya tatizo hilo kwenye taasisi zenu. Kwa sababu gani? Hili ndio lengo la mafunzo haya. Kuna channel of command, kuna system namna ya kuendesha shughuli. Hata msikiti unaweza kukuta kamati inafanya vikao vyake, imemaliza, tutamjulisha imamu. Alafu bana, we kama imamu unaingia msikitini, wanatangaza tangazo hilo. Na imamu tulikuwa hatujakujulisha kwa bahati mbaya, lakini tutakuja kukwambia, wewe tulia tu, tutakwambia baadaye. Sasa huyu ndio imamu wa msikiti, alafu mnamjulishaje mbele?